Television Ngoma ya Kivu, taarifa ya habari. Tumekuwa mashariki mwa Kongo ya Kidemokrasia. Kunako mtasari wa habari hizi ni kwamba wawili kati ya wanaokuwa walinzi wa buga la kuhifadhi la wanyama wa Kahuzi-Biega wamepeleka nafasi isiyojulikana ni kisha mapambano pamoja na kikundi kimoja chenye kumiliki silaha katika eneo hiyo. Bibox katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanzisha resho ya gazi na ambayo itakuwa ikifaidia kwa ajili ya jamii. Sherehe ya muziki katika ulimwengu nzima, radio na television Ngoma ya Kivu imekutana na Shako Master B kwa ajili ya kuona kazi imekuwa namna gani. Master B utamgundua katika taarifa hizi za habari. Taarifa kamili, mpendelevu wa radio na television Ngoma ya Kivu, tumeanza kunako buga la kuhifadhi wanyama la Kahuzi-Biega, nafasi ambako wawili kati ya walinzi kunako buga hilo wamepelekwa nafasi isiyojulikana na hadi sasa bado kujulikana nafasi wameripotiwa. Hiyo ni kisha pambano iliyoripotiwa kati yao pamoja na kikundi kimoja kenye kumiliki silaha ambazo zinakuwa kikiendesha utata katika buga la kuhifadhi la wanyama la Kahuzi-Biega, karibuni kilomita 30 nje ya buga hilo, kama vile ripoti yaeleza.
Mnenaji kunako buga la wanyama la Kahuzi-Biega, Iber Mulongoi, amejulisha ya kuwa warugaruga wenye kushikilia silaha wameshambulia eneo yao ya Kajeje inayopatikana kwenye umbali wa kilomita 30 na zone touristique. Buga hili la wanyama wameendelea kujulisha ya kuwa ecogarde wawili wamekwenda bila kurudi na hadi sasa hawajulikane eneo ambao wanapatikana. Kwa wakati huo, Parc National la Kahuzi-Biega ama buga la wanyama la Kahuzi-Biega la hakikisha ya kuwa kazi zao zinaendelea kama vile kawaida na shida hii haiwazuii kwa kitu chochote. Iber Mulongoi anafasiria.
Tuna hiyo habari kwa sababu inakuwa siku 6 sasa hivi leo wa bandi, mimi nawaita wa bandi wali tutokea kwa par surprise kusehemu inaitwa Rivière Mugezi. Ni mahali pale ambapo kunapatikana watu ambao tunaitwa braconnier minier, wanaendaka wanafanya mabraconage yao pale ya kuchimba maoro ndani ya park. Alafu ilikuwa kwa wakati mmoja group moja wa vijana wakakamata ile sehemu walikuwa kimiliki silaha. Niliongeaka tena kwenye media, ma radio na ma television za hapa ya kwamba kama tuko na mene ma operation sehemu ile, mkasikia masasi ni sisi tuna mene sehemu ile pale. Alafu tulifanya bali tutokea par surprise na hivi kuko deux ecogardes betu mbili wenye awiko hatuwapati. Hatuwezi kusema kama niko kidnapping walifanya ama bali bakamata en otage ama wamekufa, kwa sababu hatuna makoro yao tu tuseme kama walikufa wala hapana. Mais ma operation zingali zinaendelea na ndio maana ilituma sisi hatukuongea kitu yoyote, kwa sababu kama tunafanya tuko naendesha fanya operation hatuwezi kuambia vinaendeka na vinaendeka pour ne pas tusilete ma panique.
Kwa wakati huo, buga la wanyama la Kahuzi-Biega limejulisha ya kuwa limeweka wanajeshi wanaozunguka hapa na pale ili kuweza kulinda buga la wanyama la Kahuzi-Biega na kuwaepusha na tatizo zozote. Kwa ukumbusho, ni tangu mwaka wa 1970 ndio buga la wanyama la kuwa likitumika na linakuwa likikingwa na ICCN.
Katika bonde la Ruzizi ni zaidi ya ngombe 150 ambazo zimepelekwa na vikundi vyenye kumiliki silaha. Imekuwa ni toka tariki 19, tariki 20 na tariki 18, kulingana na kikundi ambayo yajulikana kwa jina la APFOV, yasema ya kwamba mambo yamekuwa ya kwamba tarehe 18 imekuwa zaidi ya ngombe 40 zimepelekwa, tarehe 19 pia zingine zimepelekwa, na tarehe 20 zaidi ya ngombe 52. Waendelea kualika wakuu viongozi na hasa zaidi wanajeshi kwa ajili ya kufanya yote iwezekanavyo ili kuwalindia wakaaji na mali zao usalama. Katika jimbo la Kivu Kusini ni Wibox ambayo imekuwa na mambo mapya kunako soko ya mauzishio, nayo ni Resho Agazna ambayo imekuwa ikitasaidia wakaaji kwa ajili ya kupingana na uharibifu wa mazingira, yameonyeshwa katika mji wa Bukavu weekend iliyopita.
Jiko hilo la gesi ama resho wa gaza ni matunda Bibox Cook itatumikishwa mnamo maskani mengi ili kurahisisha vyakula kuiva haraka. Kwake Bi Sifa Shukrani ambaye ni mwakilishi wa mradi huo anajulisha kwamba unakuwa na faida nyingi. Moja, hauharibu mazingira. Pili, unarahisisha vyakula kuiva haraka, na tatu, sio hatari kwa afya. Mradi huo watajitahidi kuweka kwa bei nzuri ili kila mkaaji awe na uwezo wa kununua.
Sasa hiyo tunaileta kusudi watu wote waanze kupiga, kwani sasa uko unapiga mafiga yako iko safi. Sasa unapiga chakula yako inaivya mbio mbio, na unaweza kupiga kudakika yote yenye unataka, unaweza piga ndani ya mafiga. Hata leo gisi mafiga iko safi mbio mbio, hata wababa wanaweza hata kuingia kumafiga na wanaweza kupiga.
Alihudhuria kunako sherehe hizo Daniel Lwaboshi, naibu kiongozi wa ofisi ya gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini, ambaye amejulisha kwamba umuhimu aliyoona mnamo jiko hilo la gesi ni sababu itasaidia miti kutokatwa kiolela, ndiyo maana anaalika wakaaji wote kununua.
Kwa hakika tumeona kama ni kitu nzuri sana hiyo ya kutia réchaud à gaz. Hiyo ni kitu nzuri sana kwa sababu itatusaidia sisi kama nchi, kama jimbo, kwa kuweza kupiganisha hiyo kukata miti kwa ovyo ovyo. Projet kama hiyo ya kuweza kuleta maréchaud à gaz, sisi tunaweza ni kuencourager, ni kuambia waendelee mbele, kwani watatusaidia sana, miti haitakatwa tena ovyo ovyo.
Tujulishe kwamba Maison Bibox inatoa huduma zingine mbalimbali kama vile taa za mwanga wa jua na kadhalika. Kisha hapo matembezi ya furaha yaliendeshwa mnamo mitaa mitatu ya jiji la Bukavu ili kuhimiza wakaaji kuhusu faida zilizomo mnamo utumiaji wa jiko hilo la gesi.
Lawama ya wakaaji wa jimbo la Kivu Kusini mnamo aveni kadhaa kuhusu maji ambayo wamekuwa wametumia, wengi hofia maisha yao kuona ya kwamba maji imeonekana kuwa na rangi mbaya na ambayo yanaweza yakapeleka maradhi yanatokana na uchafu. RTNK katika ripoti ifuatayo.
Wakaaji wa moja tuliojadiliana nao wanajulisha kwamba ni siku sasa tangu maji yanayotoka kwenye bomba yanakuwa na rangi ya matope, wanahofia hatari katika maisha yao. Wengi huzani kwamba maji hayo machafu yanaweza yakaleta magonjwa kama vile kipindupindu na kadhalika. Wengi wao hujulisha kwamba kipindi ambacho nchi yapitia shida ya COVID-19 wanatakiwa kutumia maji yaliyo safi hata kwa kuosha mikono. Swala hilo hutupiwa mawe na watumiaji wa DRC ambao wanajumuika mnamo muungano unaosimamiwa jimboni Kivu ya Kusini na Yemizo Kabare.
Inaonekana kama tunakuwa katika kipwa, unapita huku na huku hakuna maji, na hata pia saa hatuko mkipwa, maji haiko fasi yote. Kila leo unaona ni mabido huku na huku makartie, watu wanasukumana kwenda kutafuta maji na wanaenda shota hata maji yenye haiko safi kumalake, mamaji wanaita kama bizola huku na huku, na inaleta hatari kwa afya ya raia, ya wananchi. Sasa vile ligi ya watumiaji tungeomba REGIDESO wafanye nguvu ili maji yenye inakuwa saa vile kama ni iko saa vile udongo miswe ni nini, haina rangi nzuri, ile maji isitumwe tena mu marobine.
Tulipojadiliana na shirika la ugawanyaji maji, wanajulisha kwamba hapa karibuni hali hiyo itapata suluhisho.
Sisi hatukuwa tunajua hiyo, na ni kesi zenye zinaweza zikafika mara kwa mara kama kuna matio iliweza kuharibika fasi fulani na watu hawakuweza kutujulisha hiyo kesi kwa haraka, inaweza ikafika kwa sababu kama kuna maji kwenye tio, maji yanatoka yanatiririka kama vile fuite, na kama hakuna maji mutio munajicréer ile tunaita vide, na hiyo vide inaaspire tout liquide qui se trouve à la surface.
Tujulishe kwamba mjini Bukavu kila kipindi cha kiangazi wakaaji wengi wanakuwa na shida ya kupata maji safi.
Sikukuu ni kwa ajili ya sherehe ya muziki katika jimbo la Kivu Kusini. Wanakuwa wanamuziki ambao wameendesha kazi machachari Radio Tele Ngoma ya Kivu katika majadiliano na Shako Master B ambaye amegundua ifuatayo.
Akiwa na zaidi ya miaka 30, mwanamuziki tena mtungaji wa nyimbo akijiita Shako Master B amejitolea maisha yake yote katika mziki. Mtungaji wa nyimbo kama vile Ma, Tumbu, Makuta, Bakupe, Bazimwi na Nipanda. Shako Master B amejitofautisha mwaka 2021 katika ulimwengu wa mziki. Tarehe 21 Juni ya kila mwaka ni sherehe ya mziki. Msanii huyu anaimba zaidi nyimbo za mazingira na jamii.
Wakati niko naimba pale, mimi najua niko natosha kitu yenye ilikuwa muro yangu, niko naipatia taifa pale, najisikia raha.
Msanii huyu anaimba zaidi nyimbo za kishirika kama wimbo wake uitwao Beton wa kuwa na changamoto kwenye mitandao ya kijamii.
Kitu inaniua enjeno nalia nikwite beton, tuongeze mchanga au tulete matofali beton, panakosa falanga au tuongeze manjani beton, nyumba inaanguka beton.
Mzaliwa huyo wa mashariki mwa DRC anatumia mziki kupana ujumbe.
Ni siku yetu ya kuikala kuangalia nini haiendeki na nini inaendeka, nini haiendeki, nini inaendeka. Alafu haiko kufete tu njo ya maana, lakini ni kutafuta kutosha kitu fulani yenye haitufanyi tusonge mbele kumziki yetu ya huku ku este ya Kongo.
Mziki ni namna ya kupendezesha sauti sikioni.
Kitu inaniua enjeno nalia nikwite beton, tuongeze mchanga au tulete matofali.
Na ni hapo mpendelevu wa Radio na Televisheni Ngoma ya Kivu tumehitimisha taarifa ya habari, tukikutakia kila la heri na fanaka pamoja na Radio na Televisheni Ngoma ya Kivu.